Hapa ni makao makuu ya klabu ya soka ya Yanga, mabingwa mara 30 katika ligi kuu soka Tanzania bara. Ubingwa wa kwanza walichukua mwaka 1968 na Mohamed Hussein Daima anabaki kuwa ni mfungaji wa muda wote akipachika mabao ambayo mpaka hii leo inasemekana pamoja na kuwa washambuliaji mahiri na mashuhuri wanafika hapa nchini, lakini bado hawajafika idadi ya mabao aliyopachika mpaka hivi sasa, na tunakwenda kukutana naye ili atuweze kutueleza kwamba alishiriki kikamilifu kwa namna gani katika uchangiaji wa mataji hayo. Mohamed Hussein Daima.
Naam, habari ya kwako?
Ya, safi kabisa. Niko katika makao makuu ya klabu ya soka ya Yanga. Haya ndio mataji ambayo Yanga wameyaweka katika hazina yao mpaka hivi sasa. Ubingwa wa kwanza mwaka 1968, kombe ni hili hapa, na baada ya hapo wakafanya hivyo kiasi ya mara nne mfululizo 69, wakafanya hivyo tena mwaka 1970, wakafanya hivyo mwaka 71 na wakaendelea na hazina nyingine hii kama ambavyo unavyoweza kuona mwaka 72, 74, 81, 83 na mpangilio kama huu. Sasa mwenyeji wangu hapa ni Mohamed Hussein. Mohamed Hussein, bila shaka watazamaji wetu wanataka kujua uliingia Yanga mwaka gani na ushiriki wako wa kwanza kabisa kunyakua haya sehemu ya mataji haya ni mwaka gani?
Sehemu ya mataji kama haya ni mwaka 1993. Ingia Yanga mwaka 93 na kweli tukafanikiwa kuchukua kombe la Afrika Mashariki na Kati, tukarudi nyumbani tukachukua tena kombe la nyumbani, ligi yetu ya ndani. Kwa hiyo kuanzia hapo tukawa tunafanya mwendelezo wa haya makombe. Tukachukua kombe la ligi ya Muungano, tukachukua tena ubingwa wa Tanzania bara, tukashiriki tena ligi ya Muungano, tukachukua tena ubingwa. Kwa hiyo 93, 92, 94, tukakosa hapa 95, 96 tukachukua tena 96, 97, 98, na katika haya makombe mimi nimeshiriki, nilikuwepo na isitoshe 96 nikawa mfungaji bora wa goli 26 ambazo zinadumu mpaka leo.
Na hazijavunjwa, hiyo rekodi haijavunjwa.
Naam, ile rekodi haijavunjwa na bado nashikilia hiyo rekodi yangu mpaka leo.
Mwaka 1999. Hebu linyanyue kama ulivyonyanyua wakati ukilinyanyua kwa mara ya kwanza mwaka 1999. Ilikuwa ni Mapinduzi Cup. Ya, bila shaka ukashiriki tena na katika mataji haya mengine. Mtazamaji, huyu ni Mohamed Hussein Daima, mmoja kati ya washambuliaji mahiri kabisa kuwahi kutokea katika taifa hili, na bila shaka baada ya hapo 96, naona 96, yeah.
Tukafuata huku 96, 97, 98. Hii ni ligi ya ndani, sio?
Yeah.
Ligi ya ndani. Safari Lager hiyo. Nimeshiriki kuchukua ubingwa na tukapata haya makombe.
Sawa. Bingwa wa pili wa Tanzania ni Yanga Afrika 1968, kombe hili hapa. Sasa niko na shuhuda ambaye bila shaka ana maelezo mazuri sana ya haya mataji unayoyaona. Si vibaya kujifahamisha majina yako na wanachama wako ndani ya klabu ya soka ya Yanga, kadi namba ngapi? Alafu tuambie.
Kwa jina naitwa Mohamed Msumi. Wanachama wangu umeanzia 1971 wakati nikiwa na umri wa miaka 19. Kwa maana mpaka leo tunaongea hapa wanachama wangu na miaka 53 ndani ya klabu hii. Kwa hiyo tunaposema historia ya soka la Tanzania baada ya kuanzishwa ligi, bingwa wa kwanza ni Cosmopolitans 1967. Cosmopolitans makao makuu yao yalikuwa mtaa wa Sikukuu na Mkunguni, wanaangaliana na Western Jazz. Bingwa wa pili ndio sisi 1968. Hii 1968 rekodi kubwa hii. Hii mnyama alichukua gongo tano. Sasa wengine wanasema kwamba mtu wa kwanza kupiga hat-trick ni King Kibadeni, sio kweli. Mtu wa kwanza ni Salehe Zimbwe. Katika goli tano hizo alipiga goli tatu. Elewa eh? Tulikuwa mabingwa 68, 69, 70, 71, 72. Hii 72 kwanza mechi ilivunjika. Sawa eh? Jamaa zetu kama kawaida waliupaka. Lakini Viongozi wa Yanga kuona jambo la busara akasema wale tukimbia sisi, cha msingi mechi irudiwe. Yanga ikaja ikashinda tena. Simba akaja kuchukua ubingwa wake wa kwanza 1973 kwa goli moja, kama kumbukumbu yangu ni sawa. 1974 tukaenda kumpokonya Mwanza 2-1. Simba akaanza kufunga, Yanga tukasawazisha na tukapiga. 75 bingwa alikuwa Mseto katika nchi hii. Sasa hapo kidogo tuende vizuri. Hapa 76, 77, 78, 79, 80 ndio bingwa akawa Simba. Naye akafidia mitano mingine. Hii kwa ufupi. Kwa sasa jukumu langu kubwa katika Yanga sasa hivi ni mshauri wa viongozi. Na ndiyo kiongozi mkuu wa baraza la wazee. Sasa wazee jukumu lao moja ni kuwashauri vijana watimize kile tunachokihitaji. Kwa sababu ndani ya klabu hii tunataka mpira uchezwe. Lakini sio kucheza mpira, tunahitaji na maendeleo. Ukiangalia klabu yetu ni kongwe na miaka mingi, lazima watu wetu sahihi tuende. Zamani unaenda kumbuka na Mvula unakumbuka tulikuwa na uwanja wa Kaunda. Tushazima na TP Mazembe hapa. Leo hii imebakia jina tu. Sasa viongozi wanaokuja bora na miundombinu nayo ili tufikie pale tunapohitaji. Sasa bahati nzuri kuwa naongea na Mohamed Hussein. Katika wachezaji ana historia pana yenye furaha yenye maumivu. Mimi bahati nzuri niwasimamia hawa. Ukatoa Yanga haina kitu, nafikia mahali mechi imekwisha, tunawachangisha wachezaji. Changeni tupate kutia basi mafuta tukacheze kule. Sasa katika hapo ilikuwa mhasibu wao Kaunda Mwakitope ambaye sasa hivi ni
yuko ushirika kule Moshi.
Yuko Utete Rufiji, mhasibu wa wilaya.
Okay.
Alikuwepo Sanifu Lazaro, Captain Kenny Mkapa. Walipitia misingi migumu, lakini timu chini ya hawa Yanga ikaenda tena katika hii nafasi ya marobo hii. Hii ni kitu kwa Yanga. Shuhuda tulimpiga kofi bao 6.